Mtoto huyo ambaye anadaiwa kuibiwa na mwanamke aliyejulikana kwa jina la Mariamu Julius, mkazi wa mtaa wa National wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Mama mzazi wa mtoto aliyekuwa ameibiwa Joyce Mbuya, mkazi wa Mabatini, amelishukuru jeshi la polisi kwa jitihada za kufanikisha mtoto kupatikana. Mama mzazi wa mtoto huyo anaeleza jinsi alivyojifungua mtoto huyo katika kituo cha afya Buzuruga na kisha kuruhusiwa kurudi nyumbani, na wakati akitaka kuondoka akatokea mwanamke mwingine aliyeonyesha kuwa ni msamaria mwema wa kutaka kumsaidia kumbeba mtoto huyo.
Mlinzi akaniita akaniambia hivi, "We dada, hebu njoo." Nikasogea, akaniambia naomba kadi yako. Akaniambia nitaje majina matatu ya kwangu na ya mume wangu. Nikayataja. Mtoto ana kilo ngapi? Nikamwambia. Na huyo dada alikuwa nyuma yangu, baadaye akaja pembeni yangu. Akaniuliza, we dada unaenda wapi? Nikamwambia naenda Mabatini. Nikamuuliza na wewe unaona unafika wapi? Na yeye akaniambia Mabatini. Nikasema haya, twende tukapande bajaji twende nyumbani. Akaniambia hivi, haya twende, leta mtoto nikubebee. Nikamwambia nisaidie kikapu na dishi, na mimi nilikuwa sina nguvu.
Hizo taarifa za kupata hayo matatizo mmezipata tangu saa ngapi?
Alivyoniambia leta mtoto nikubebee, nikamwambia nisaidie dishi. Akawa anang'aniza, baadaye akaniambia hivi, angalia kwenye kikapu nimekuwekea zawadi. Na mule kwenye kikapu sikujua ameweka kitu. Baadaye kuangalia kwenye kikapu nikakuta kuna mfuko wa buluu, mle kulikuwa kuna mtandio. Baadaye tena akaniambia leta mtoto nikubebee, nikamwambia nisaidie kikapu na dishi. Baadaye akaja kunishika mkono, nikawa kama vile taira, nikampa mtoto. Nilivyompa mtoto, ninapoenda sipajui, mimi naona kama niko mle mle Buzuruga.
Waondoke hao, lakini tutakuwa tunaendelea kutafuta mzazi mwingine.
Baadaye mpaka tukafikia huko Nyakato. Tulipofika akaingia kwenye geti moja, na ile geti inapata kwa ndani. Alivyoingia akaweka mkono mle akafungua mlango. Alivyofungua tukaingia ndani, akaambia shika mtoto nikuchotee maji. Na mimi hapo nikawa sijielewi. Nikashika mtoto akanichotea maji akaweka bafuni, akasema nenda kaoge. Nikaenda kuoga. Sikufika kuoga, nilifua tu nguo zangu pale. Akaja kuniaga akaniambia hivi, naenda hapo getini kwa Epi, naenda kufuata funguo. Nikamwambia kwa nani? Akasema mwendesha bodaboda yuko hapo getini, kaniletea funguo. Acha nini nikafate tuingie ndani. Akasema haya. Baadaye kuchungulia nikawa namuona sio mtu anayetembea kama mwenye nani, tuseme mtu anayetembea kwa ustaarabu utamjua, unaweza kusema hivi huyu mtu ni mtu mzuri. Nikawa namuona kama vile anakimbia. Nikasema huyu sio mtu mzuri. Nikamwaga yale maji nikatoka nje. Kutoka nje akawa ameshafika yeye kule nje akafunga na geti, na mimi nikafika nikafungua geti, kuchungulia sikumkuta tena.
Kwa upande wake Mariam Julius ambaye ni mtuhumiwa kuiba mtoto huyo wa siku moja amekiri kutenda tukio hilo na kueleza namna ambavyo alifanikisha kumlaghai mama mwenye mtoto mchanga, huku afisa mtendaji kata Nyakato Ida Shayo akieleza walivyofanikisha kumpata mtuhumiwa.
Kweli siku ya Jumanne nilienda Buzuruga hospitali, nikakutana na yule dada pale getini, nikamwomba nimsaidie mtoto, akawa amenipatia yule mtoto, nikambeba, tukatembea mpaka Meko. Tulipofika Meko kuna nyumba nilipokuwa naishi zamani. Tukafika tukaingia kwenye hilo geti, nikamwambia enda akaoge. Nilipoambia nikaoge, nikamwambia nenda kuchukua ufunguo hapa nje. Nikatoka na yule mtoto, nikawa nimeondoka, nikapanda bajaji, nikaenda naye mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani, nikampigia simu mume wangu, nikamwambia nimejifungua. Akawa haamini, kila mtu akawa ananiambia umejifungua, mbona nyumba yako ilikuwa bado ndogo? Nikamwambia nimejifungua. Basi mume wangu akaja hapo nyumbani, akaja akamwangalia mtoto na marafiki zangu wakaja. Kila mtu akawa anashangaa, akawa haamini. Basi tumekaa hapo, ndo huyu dada ndo nilimuomba namba ya rafiki yake, nikawa nimeibipu ile namba. Niliazima simu kwa mtu. Nilipoibipu ndo kesho yake akanitumia message ananiambia niletee mtoto wangu. Ndo nikamwambia nitamleta. Basi ndo nimekaa hivyo, ndo leo nilikuwa nyumbani pale, mume wangu akapigiwa simu akaenda Kisesa na hao maafande akamwambia kuna upelelezi, tuna upelelezi utusaidie. Wakaja mpaka pale nyumbani wakaniuliza namba, kuna namba kama zilikuwa tano, wakaniuliza, nikamwambia namba nazozifahamu ni tatu, ambayo ni ya kwangu na ya mume wangu na ya rafiki yangu. Wakaniuliza natumia laini ngapi, nikamwambia nilikuwa natumia laini tatu, lakini sasa hivi na namba moja.
Wakaniambia nitaje namba nilizotumia, nikawatajia zote na ile ya mume wangu nikawatajia. Ndo akaniambia tena unahitajika kituo cha polisi. Ndo akaanza kuniuliza kadi, nikamwambia kadi nilikuwa nayo humu humu ndani. Ndo nikatoka nje nikawa natafuta, kuna watoto walikuwa wanachezea humu ndani, nikaanza kuwauliza. Baadaye kidogo ndo akafika huyo mtendaji hapo nyumbani, akaniambia nahitajika kituoni, akamwomba mtoto, akambeba, tukaenda mpaka kituoni.
Afisa wa polisi alitupigia simu akatuambia tufike kwenye nyumba ya mtaa wa Yangilo. Tukafika pale tukamkuta huyu dada aliyeiba mtoto. Nikamuuliza kadi ya mtoto, akasema kadi ipo ndani. Nikamwambia namuomba mtoto kwanza kwa ajili ya usalama, kama kweli mtoto sio wake asije akamzuru. Tukamchukua mtoto, nikamwambia sana naomba utafute kadi. Tulimpa nusu saa nzima ya kutafuta kadi, tukampa na msaada. Tukawahoji na majirani, tukawauliza, je, huyu binti alishawahi kuwa na ujauzito? Wakasema wanamuonaga na ujauzito mdogo, lakini hajawahi kujifungua.
Ikiwa ni siku chache, hapa ni kauli ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mutafungwa akitoa taarifa ya onyo kwa watu wanaojihusisha na wizi wa watoto.
Na sisi jeshi la polisi tunafanya uchunguzi wa kumtafuta. Kwenye tukio hili nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mwanza ambao watakuwa na taarifa pengine ya mtoto ambaye pengine ana huduma nzuri au atakayetilia shaka, watoe taarifa katika kituo cha polisi ili tuweze kuchukua